Shida.
So what do I mean by that?
Anamaanisha nini kwa hilo?
When they make everything about them and not about God.
Wakifanya kila kitu viongozi hawa kila kitu iwe ni wao na si Mungu.
When they start abusing their power,
Wakianza kuchukulia vibaya uongozi wao, wako katika shida.
they're in trouble. So what do I mean by that?
Anamaanisha nini kwa hilo?
When they start using the church's money
Wakianza kutumia pesa za kanisa kwa manufaa yao wenyewe, kwa mipangilio yao wenyewe,
for their own gain, for their own agendas, and not seeking the advice
na wasiangalilie kielekezo cha viongozi wengine,
of their leadership council.
Na wasiangalilie kielekezo cha viongozi wengine wanaofanya kazi na wao.
We're talking about when a leader is in trouble.
Tunaongelea wakati ambao kiongozi ako katika shida.
They resist accountability.
Wanakataa kuaminika.
I'm the pastor.
Anasimama kwa kifua akisema yeye ni mchungaji, hauwezi mwambia ya kufanya.
You can't tell me what to do. I'm the elder.
Ni kiongozi,
You can't tell me how to run things.
hauwezi mwambia atapeleka mambo vipi kanisani.
I don't need you to tell me what I need to do.
Hahitaji mwambie lolote.
Folks, that is resisting accountability.
Hiyo ni kukataa kusimama ama kuaminika.
They ignore blind spots.
Wanapuuza mambo ambayo hayaonekani.
Everybody know what a blind spot is?
Mtu anayeelewa mambo ambayo ya kisiri ama ambayo hayaonekani ni gani?
Any drivers? Anybody in here drive?
Wanao madereva, tuko na madereva hapa, tuko nao.
Well, a blind spot is that part where you may have a car
Hiyo pahali ambapo pa kisiri hapo
and it's next to you and you can't see it while you're driving.
iko karibu na wewe na hauioni unapoendesha gari.
That's your blind spot.
Hiyo ni pahali ambapo hapaonekani.
Personally, I hate that.
Kwa ukweli yeye anachukia pale.
But when we say they ignore blind spots,
Tunaposema wanapuuza pahali pale,
there's areas in your ministry
kuna viungo ama mahali katika huduma yako
that requires covering.
yanahitaji kufunikwa,
And you ignore those things,
na unayapuuza mambo hayo
and then you get tripped up.
na unaingia katika shida.
Amen?
Amen.
And when that happens, the ministry start doing this.
Hayo yanafanyika wakati huduma inafanya vile.
Signs of a leader in trouble, they are prone to misuse their God-given talents.
Wanatumia vipawa vibaya, wanatumia vipawa Mungu alivyowapea vibaya hawa viongozi walio katika shida.
And that's pretty much self-explanatory, no?
Na hiyo inaeleweka.
Is it?
Yes.
Ah, here's another one. They blame others for their problems.
Hawa viongozi wanawalaumu wengine kwa shida zao wenyewe.
And my brother Tom talked about that today.
Na Pastor Tom alinenea haya.
But it's something leaders do.
Mambo ambayo viongozi wanafanya,
They blame others for their problems.
wanawalaumu wengine kwa shida zao wenyewe.
Adam, it's a woman you gave me.
Kama vile Adamu alisema, ni huyu mwanamke uliyenipa.
Amen?
Amina.
Folks, when you start seeing that, you really need to take a temperature check.
Ukiona haya unafaa kujichunguza vizuri.
They display a lack of discipline.
Wanaonyeshana kukosa heshima. Yes.
That's also self-explanatory.
Hiyo pia inaeleweka.
Jude chapter 12, 13 says this: shepherds who feed only themselves,
Jude 12:13 inasema wachungaji wanaojilisha wao wenyewe
they are clouds without rain, blown along by the wind,
ni kama mawingu bila mvua,
autumn trees
kama miti
without fruit and uprooted,
isiyo na mazao na kung'olewa,
twice dead.
mara mbili yamekufa.
They are wild waves of the sea,
Ni kama mawimbi ya bahari
foaming up their shame,
wakijikusanya,
wandering stars,
wakitembea
for whom blackest darkness
kwa nyota katika
has been reserved forever.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Folks, if you are a leader,
Kama wewe ni kiongozi,
you have to embrace
lazima ukumbatie
the nature of God.
ile hali ya kiungu, ile maumbile ya Mungu,
The nature of Yeshua.
maumbile ya mambo yake.
Amen.
Amina.
They never fed them. Matter of fact, Jesus fed multitudes with 2 fish and 5 loaves.
Ni kama vile Yesu alilisha watu wengi kwa samaki mbili na mikate tano. Haleluya.
And that's just to show
Na hiyo tu ni kuonyesha
how much he loved and cared for people.
alivyowapenda watu na kuwajali watu.
As a leader, you have to have that Jesus attitude.
Kama kiongozi, lazima ukuwe na uumbile ule wa Mungu.
You have to have that Jesus attribute.
Lazima ukuwe na zile mikakati za Yesu.
Because sheep don't want to follow
Koza kondoo hawataki kufuata mtu anayejifanya.
a phony. Amen?
Amina.
So,
Kwa hiyo
I will end here.
anataka kumalizia pale hapa.
Did y'all get anything out of that?
Umeshika kitu usiku wa leo?
Amen. Let's give God some praise today.
Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Father, thank you
Mungu, tunakushukuru
for this opportunity to minister
kwa wakati huu umetupatia wa kuhudumu
to this wonderful group of leaders.
kwa waliokusanyika, viongozi hawa waliokusanyika usiku wa leo.
Lord, it is my prayer
Ni ombi letu Yesu
that the information exchanged tonight
na kwamba waliosikia usiku wa leo
would cause astronomical growth
itawafanya kuwa na ukuzi mkuu
in the leadership abilities
katika uongozi wao, hali yao ya kuongoza
of the leaders of Restoration Glory Church.
wa viongozi wa kanisa hili la Restoration Church.
We thank you, Lord God, for breathing on them today.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa kupuuza upuuzi wako.
Continue to pour in their spirit
Endelea kuwanyoshea neema yako,
the zeal
wawe na busara ama na kusimama,
to want to improve more and more and more each day.
wawe na moyo wa kuweza kukua zaidi na zaidi na zaidi.
Thank you for this time,
Asante Yesu kwa wakati huu,
the time well spent.
wakati uliotupa tukaweza kuutumia vizuri, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Thank you, thank you, thank you. Asante, asante, asante.